Kiipendacho roho hula nyama mbichi. Kuna wengi wanaoridhika na maumbile walionayo, wengine wanafurahia kuwa na mwili mwembamba, baadhi wanaochangamkia mwili mnene. Hata hivyo, sio wote wanaofurahishwa na hali walizonazo, hasa wanapoona wanakejeliwa katika jamii. Huyu ni Sara Mkabana mwenye uzani wa kilo 120. Yeye ni mwanaharakati wa kutetea watu wanene. Hata hivyo, ilimchukua takriban miongo miwili hivi kuikubali hali yake. Katika muda huo alipambana na mwelekezo tofauti yakiwemo kuhusu lishe na tiba ili apunguze uzani.
Watu niangalie kila wakati. Unajua venye personality yangu ni kubwa kama mimi, eh? Na napendanga kujiexpress hata venye navaa nguo, hata venye as in nakwanga na tabasamu na watu kwa barabara, sinanga shida. Lakini sasa kwa sababu ya venye society imekuwa, wako na maopinion mingi ya venye wamama wanafaa wakae.
Mkabana alikumbana na visa vingi vya kumdunisha na alifanyiwa sana dhihaka hadi akajihisi heshima yake imepungua katika jamii.
Jikumbushe kila siku uko tu sawa, venye uko uko sawa. 'Cause hao watu wote wenye wanasema vitu zenye lazima uko hivi, lazima unenepe, lazima ukonde nini nini, hao watu wote hakuna siku washai kulipia kodi, hakuna siku washai kulipia, washai kupigia simu kuuliza aki leo unasikiaje, aki leo roho yako iko aje, aki leo job kumeendaje. Hakuna mtu mwenye kupigia simu, but wanataka kukuambia venye unafaa mwili yako inafaa ikae.
Kwa sasa Mkabana anafuatiliwa na zaidi ya watu milioni 1 katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii, na katika ukurasa wake yeye huweka picha za mwili wake na jumbe kuhusu unene. Yeye ameukumbatia unene.
Mtandaoni si mali pa ukweli, like it's not a real place.
Baadhi ya changamoto zinazomkumba Mkabana pia zinawakumba watu wembamba katika jamii.
Time itafika watu wakwambie we ni mkonde, ukikula wakikuona anytime unakula wanakuambia oh, unakula hunoni. But mi nashukuru venye niko.
Hapa hivi sitaki wewe uko mkonde sana, kitu kayo sasa. As in kudiscriminate kwa vitu mob.
Ushajikubali, then hata msee atoke huko kwa kuambia wewe ni mnono sijui nini, haitakuaffect.
Daktari Pravak Pancholi wa kliniki ya Avena hapa jijini Nairobi, ambaye amezindua mpira wa Alurion wa kupunguza kiwango cha chakula kinachoingia mwilini, anasema watu wengi hawazingatii lishe bora.
What is the Allurion pill? And this tiny pill is then connected, via a catheter. So you swallow this, and then we fill it with a saline-like substance, and in your stomach, it becomes a balloon like this. It is, point to be noted, a vegetarian capsule, which will, after 4 months, auto-degrade and come out from the back.
Anapendekeza haja ya kila mja kuwa na mazoea ya kufanya mazoezi na kutembelea vituo vya afya ili kujua hali zao.
So what this does is you lose on average 10 to 15% of your body weight. My record is 33 kilos, but on average, some people lose more, some people lose less. It depends on your diet, lifestyle as well.
Kitu wanaweza fanya ili wapunguze kwa haraka, I think ni kuangalia chakula yao, kupanga masaa, maybe chakula ya asubuhi breakfast ikuje saa 5 na lunch ikuje ndio dinner at least aeke food kidogo.
Na huku kukiendelea kuwa na hisia mseto za watu kudunishwa kutokana na maumbile yao, wito unatolewa kwa jamii kukubali jinsi wengine walivyojikubali.
Kukubali jinsi wengine walivyokubali hali zao na kumaliza unyanyapaa.
Huku mjadala wa watu kudunishwa ukizidi kuchacha, wito unaotolewa kwa jamii pana kutenga mazingira bora yatakayoruhusu watu kujihisi huru licha ya maumbile yao. Faith Anyula, K24, Nairobi.